Watu wanataka kuiuza, kuinunua Yanga.
Nilitaka silaha. Nataka iwe silaha yangu.
Kama yao.
Si inauzwa
Silaha yangu ya mwisho. Nataka iwe silaha yangu ya mwisho, lakini bado hii itakuwa silaha mimi naweza nikaya.
Unatoa kwa fact, kwa data.
Tutakwenda kwa data. Twende kwa
kwa fax.
Huyo mmemwona?
Soma soma hali mzuri hapo.
Ngoja nisome Engineer Jeff. Tajiri mpya Yanga ni huyu hapa Mwarabu.
Jezi zake tumezivaa hizo.
Wisbon.
Ndio jezi zake tumezivaa hizo. Unajua mkataba wa jezi? Hawa kama wamepeleka nembo katika jezi zetu sisi hizi hapa, sawa? Je, unajua Yanga imelipwa kiasi gani?
Rais si yupo pale anajua.
Rais mmoja tu, Mama Samia Suluhu Hassan bwana. Yanga haina rais, Yanga na mwenyekiti kutokana na katiba yetu. Rais wa nchi ni mama yetu Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan.
Na akienda kwenye chama nani mwenyekiti?
Na akaenda katika chama chake mwenyekiti. Chama chochote lazima kiwe na mwenyekiti.
Kwa Yanga haina rais na mwenyekiti.
Haina.
Basi mwenyekiti wa Yanga ndio ambaye kasimamia hizo deal.
Yuko wapi?
Yupo wapi mwenyekiti?
Ina
Mwenyekiti anapatikana katika katiba hii wanaoipinga, wanaojiingiza, lazima katiba isifanye kazi kwa sababu wanajua hii ina mwenyekiti, kitu ambacho wao hawataki.
Sasa engineer tumuite nani ba cheo chake tumpe nini?
Kwani cheo chake nyinyi mlipompa wenyewe wanachama mlikwenda kuchagua nyinyi Yanga ipo hapo, mlichagua vipi kama nani?
Yanga gani?
Ipo.
Yanga ipo kuna Yanga ipo.
Ndio nyinyi hapo, si vijana mlegezwe matakoni.
Young Z wanaitwa Young Z.
Wale ndio Yanga eh?
Young Z.
Young Z.
Young Z bwana.
Young Z.
Si ndio?